BMG pamoja daima.
Wananchi wahamasishwe kuvuna pamba, yaani wasisubiri mpaka mwisho wa vitumba vyote vifunguke, kwa sababu tumeona pamba nyingine tayari imeshakomaa sana, imeanza kuathirika. Manake itapigwa jua sana, itakauka sana, mbegu zitanywea na pamba yenyewe itapoteza ubora. Alafu ukiona sasa ikitokea mvua kubwa, kuna pamba kama ile ya chini ya miti mifupi itachafuka sana. Umeona ile pamba tunayoiona kule, nyingine tayari imeanza kama kubadilika rangi. Kwa hiyo yani wakulima wachume kwa awamu, aendelee yeye alete kwenye AMCOS, kwenye kituo cha ununuzi, alete hiyo anayovuna, alete anayovuna, alete kilo zake zitaandikwa. Uzuri uongozi wa AMCOS na mameneja na makatibu, nimeona kwenye vituo vingi mameneja ambao ni makatibu ndio wanasimamia ununuzi. Tafadhali mwananchi asipunjwe kwa namna yoyote ile. Kilo zihesabiwe, kama ni kilo 20.54 iandikwe 0.54. Kama ni kilo 5.21 iandikwe 0.21. Kusiwe na utaratibu wa kuweka 5.00, sijui mtu anajumlisha anaweka. Hapana, hatutaki. Tunataka tuweke misingi mizuri kwenye mavuno ya msimu huu, ili huko mbele twende tuone mapungufu ni yapi, tujifunze, tuyarekebishe kwenye kuanzia vuli na masika ya msimu ujao. Lakini kwa mwanzo tu, kwa sababu ni pamba kidogo imeanza kuletwa, nimeona kwa Misungwi watu wamejipanga vizuri. Lakini niseme maafisa kilimo, maafisa ushirika, piteni kwenye vituo kila asubuhi, piteni mchana, piteni usiku, piteni wakati wote, thibitisheni kwamba utaratibu uliowekwa unafuatwa. Tusije tukafika mahali mtu anakuja ananiambia, oh, nilikuwa napita kituo fulani na fulani, hiki sijafita, alafu tunakuta tatizo limeshakuwa kubwa mpaka tunashindwa kusaidia. Hii ndio kazi yetu. Tuko kwenye msimu, msimu umefunguliwa, tupite tunapoenda kukagua shule, kukagua zahanati, kukagua shughuli zingine, tupite kwenye vituo hivi, manake ni kwenye maeneo haya. Mtu anakuja Kijima, anakuja kukagua elimu ya msingi hapa, shule ya msingi, anakuja kukagua sekondari. Kwa nini asipite kwenye kituo hapa dakika 10? Mpaka mtu aamue eti kutoka wilayani eti safari moja tu kwenda kukagua vituo vya kununulia pamba, wakati najua leo lazima kuna watu wengine wamepita eneo hili hili, labda watu wa afya wanaenda kwenye chanjo. Tutumie rasilimali hizo hizo badala ya kufikiria tutakuwa na rasilimali za kukagulia pamba tu. Kwanza tunataka pesa ya mwaka huu ya sesi, hata halmashauri isiguswe, ili tuje kuiwekea mpango maalumu wa kufufulia zao na kufufulia mazao mengine. Kwa hiyo yani hata pesa ya sesi yenyewe mwaka huu hamna kuguswa, mpaka tupite halmashauri zote tukubaliane tunarudisha nini kwenye kuwekeza. Maana sasa hivi tuko kwenye kuwekeza. Unapowekeza unarudisha kingi zaidi kwenye kuwekeza, kichache ndio unatumia. Unaelewa? Kwa sababu tunataka kufufua hii, tuanze kuleta mbegu bora ya pamba, madawa haya, AMCOS zetu zisimame, umenielewa? Lakini tulete paka kwenye mpunga, tuingie msimu ujao, tuingie na mbegu bora zaidi. Lakini hapa tuna ajenda ya alizeti. Vuli hii vuli tunatoka masika. Hii vuli inayokuja lazima AMCOS zote ziingie na wakulima kupambana na alizeti. Yaani sisi alizeti tunataka yani liwe swala la msimu mmoja tu. Tupige vuli na masika, mkoa mzima huu ujae alizeti, hata kama tutalima barabarani.
Mimi naitwa Isa Kazimoto Malando ambaye ni mwandishi wa hapa AMCOS ya Mwalimu Mabuki, na leo ndio tumeanza msimu kununua pamba, ila wakulima sasa hivi tumeshawaambia waanze kuleta pamba zao na kwa kuichambua ile pamba yao iwe safi. Mavuno yapo, ile isipokuwa mvua ndio ilizidi sana. Mvua izidi sana sasa hivi ndio watu sasa hivi ndio wanaanza kuvuna. Bei ni kilo moja shilingi 1100.
Kwa hata anaweza kupita mkuu wa wilaya asubuhi, mchana akapita mkurugenzi, jioni akapita afisa kilimo, hata usiku anaweza kuamsha.
Mje apime mzani, kwa sababu mzani hautakiwi kuchezwa na mtu yoyote mpaka msimu wa ununuzi uishi. Na makato ni makato ya mbegu tu, makato ya dawa sijui pampu hamna, serikali imeshalipia. Makato ni ya mbegu tu. Sawa jamani?
Ndio tunayokata mbegu, lakini pembejeo, madawa, nini.
Mbegu tu, madawa hapana.
Viuatilifu hamna.
Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.